Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Country Boy, moja kati ya wasanii ambao wamejitoa katika lebo ya Harmonize Konde Boy, ikiwa ni tokea mwezi wa kwanza huu mnamo ilikuwa ni tarehe 8 ambapo Country Boy bwana alitangazwa rasmi kwamba amejitoa katika lebo hiyo, akafanyiwa na party na Harmonize na kila kitu kuonyesha kwamba ameondoka kwa amani baada ya mkataba wake kuisha. Lakini kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba siku ya leo bwana, tunafahamu kwamba kule Country Boy bwana alinunuliwa Crown na Harmonize, lakini kwa mujibu wa watu ambao wamekuwa wakizungumza huko mitandaoni wanadai kwamba Crown ile imebidi ya Country Boy airudishe baada ya akiwa anatoka. Lakini sasa hivi bwana Country Boy amenunua gari nyingine ambayo ni BMW nyeupe, na story ambazo zimesambaa kwa mitandaoni ni kwamba Country Boy bwana ameamua anunue gari hiyo, na pia vile vile anataka kufungua mpaka lebo yake yeye mwenyewe. Sasa haijajulikana kwamba sababu ni nini. Kuna watu wanasema kwamba amepata msichana ambaye ana pesa, kuna watu wengine wanasema kwamba ni mafanikio ambayo ameyapata kipindi akiwa anasimamiwa katika management lebo ya Harmonize Konde Gang, Konde Music Worldwide. So kumekuwepo na hizo controversy, watu wanavuta ni kuvute, lakini hebu sikiliza hiki kipande cha video ambacho kimekuwa kikisambaa kwa mitandaoni kuhusiana na topic hiyo ya Country Boy.
Gari la Country Boy jamani, ndinga mpya ya Country Boy. Unajua Country Boy amenyang'anywa ndinga na Harmonize. Sasa nimemkuta hapa kwa Dick Sound bwana, anafungiwa vyuma vipya. Country Boy ameamua kuweka heshima jamani, gari yake mpya hiyo hapo, kwa ile Crown aliyopewa ile kairejesha Umakondeni. Haya, Country
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa watu wamekuwa wanasema kwamba Country Boy kapokonywa gari na Harmonize, lakini haijulikani kama ni kweli au ni wapambe. Lakini all in all hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.